Naam, hali gani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Langu jina ni Desderi Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo wa wastani unatarajiwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, huku hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Mifumo ya anga inaonyesha kuendelea kuimarika kwa viashiria vya mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yote ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi ikijumuisha mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yote ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi ikijumuisha na mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na kufuatia kuimarika kwa viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo machache hususani ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yote ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi ikijumuisha na mkoa wa Morogoro, maeneo ya kati mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi isipokuwa mkoa wa Rukwa. Hali hii inatarajiwa pia kuonekana katika maeneo machache ya mkoa wa Tabora, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu, halikadhalika na mkoa wa Mara. Hivyo wananchi wanaotokea katika maeneo haya wanatakiwa kuchukua hatua stahiki. Na sasa karibu tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na vipindi vya mvua na ngurumo za radi. Mkoa wa Dodoma, vipindi vya mvua na ngurumo za radi navyo vinatarajiwa. Hali hii inatarajiwa pia kuonekana katika mkoa wa Mwanza ambapo vipindi vya mvua na ngurumo za radi vinatarajiwa. Kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro, vipindi vya mvua na ngurumo za radi vinatarajiwa. Mkoa wa Mbeya, vipindi vya mvua na ngurumo za radi napo vinatarajiwa. Mkoa wa Morogoro, vipindi vya mvua na ngurumo za radi katika siku 4 zijazo vinatarajiwa. Mkoa wa Arusha, vipindi vya mvua pamoja na ngurumo za radi vinatarajiwa. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada hadi wakati mwingine, nikutakie usiku mwema.